Sehemu ya 38 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Maimuna. Sehemu ya 37 tumeishia pale ambapo Maimuna baada ya kukumbuka yale yote ambayo yaliwakuta wanaume wote ambao aliwahi kudeti nao, basi hakutamani kabisa hata mpenzi wake mpya Travis yamkute. Je, atamweleza ukweli kuhusiana na kila ambacho kimekuwa kikimsibu anapoingia kwenye mahusiano na wanaume? Na je, atamficha ili kusudi tu ashuhudie tena nini ambacho kitamtokea Travis? Endelea kufuatilia sehemu hii ya 38 ya simulizi hii. Maimuna anaendelea kutusimulia.
Nakwambia twende ndani tukaongee, hutaki. Sasa mimi unaniweka katika wakati gani? Hebu twende ndani. Alinishika na kuanza kunivutia ndani kwake. Sikupinga, nilimfuata hadi sebuleni. Tukakaa, akasema, naomba kujua nini shida Maimuna? Najua kuna shida na kuona kabisa una wasiwasi. Naomba niambie tafadhali. Niamini mimi nakupenda sana, tena sana. Hakuna kitakachoweza kubadili hiko. Nilimtizama nikasema, hakuna kitu, naogopa tu. Akasema, kweli? Nikasema ndiyo. Tena akasema, basi nitafanya taratibu vile unavyotaka. Sitokupa pressure, sawa? Nakuomba Maimuna, nakutaka sana. Nakupenda sana mwenzako. Nimekumisi sana mke wangu. Mimi nilimtizama, niliona kabisa haelewi. Alianza kunibusu upya na mimi nikawa naingia laini. Nalegea na mwachia mwili aufanye atakavyo. Alipotaka kufanya kila ambacho anakitaka, nikakumbuka tena matukio nikasema, Tei, naomba tutafanya siku nyingine. Akasema, kwa nini siku nyingine Maimuna? Mbona nakuona kabisa unanihitaji kama mimi ninavyokuhitaji wewe? Kuna nini sasa? Maimuna, Maimuna, usitake nikubake. Mimi siwezi kabisa kuvumilia, nataka unipe kwa hiari yako. Lakini hutaki Maimuna. Usitaki nifanye ubakaji. Sikumjibu bwana, kweli alianza kunipanua kwa nguvu na kulazimisha kufanya tendo. Akilini mwangu nikajisemea, huyu nikimruhusu na nisipomwambia ukweli, yeye ndiye atapata matatizo. Nikasema, Tei, mimi nina shida, nina matatizo na mikosi. Akaniacha akasema, nini? Huku akilia nikasema, wanaume wanaotaka kulala na mimi wanapatwa na degedege na kutaka kufa kabisa. Ndiyo maana naogopa na wewe yasije kukupata. Tei akasema, Maimuna, mimi ni mume wako na wewe ni mke wangu. Hakuna chochote kibaya kitanipata. Nikasema, Tei, naona wewe hujielewi. Mimi hata naitwa mchawi. Naomba nielewe basi, utapata matatizo. Tei akasema, Maimuna, niamini mimi. Hakuna kitu kitatokea, sawa? Relax, kila mmoja na hatima yake. Kama wale walipata shida, haijalishi kuwa na mimi eti nitapata shida. Hapana. Maimuna, naomba nipe nafasi na usiwaze hayo, sawa mpenzi wangu? Nikasema sawa. Akasema, mimi nataka nikupe raha, usahau yote baby, sawa? Nikasema sawa. Alipomaliza mimi sikuamini kama hakuna kitu kimetokea. Nikahisi nimepona mikosi. Penzi langu na Tei lilianza hivyo rasmi. Mwezi ulipita, mimi na Tei tunaibiana, hakuna anayejua, na mimi muda mwingi nilikuwa nalala kwa Tei. Miezi miwili ilipita, Tei ananipa sana pesa. Akanikataza biashara ya mihogo, akasema niwe nakaa tu nyumbani. Mimi sikuona kama ni sawa. Basi nikamwomba niwe nauza vijora kwa oda, maana siwezi kukaa bila kazi kabisa. Tei akakubali. Siku moja nilienda kudai pesa yangu kwa mtu, alichukua kijola. Ile narudi namkuta kisha amekaa nje. Alivyoniona tu akasema, shoga we, leo humu ndani kuna mambo. Nikasema, mambo gani tena we nawe? Kisha akasema, kwanza tumepata mpangaji mpya chumba kile alichohama yule mkaka majuzi. Jamani, kahamia mdada mmoja mrembo, lakini anasali huyo. Tangia aje mchana sasa hivi ndiyo kapumzika. Alikuwa anasali tu. Tena kwa nguvu, naona ni mlokole haswa. Nikasema, he, afadhali tumepata mlokole atatuombea. Kisha akasema, sasa kingine ni kuhusu handsome boy Tei. Yeye leo kahama hapa haraka haraka. Kabeba vitu vyake kwenye gari, huyo kahama. Mimi hata hajaniaga japo nilikuwa ndani. Natoka nje ya geti ndio naona gari ya mizigo inapotelea hivyo. Habari ndiyo hiyo. Mlokole kaja handsome kaondoka. Alimaliza kisha kusema bila kujua mwenzake roho yangu inaumaje. Ina maana kanikimbia mimi Tei. Alisubiri nimzoee nimpende sana Nikimbie kweli? Nilichanganyikiwa sasa, nikiwa najiuliza sina hata neno la kusema, maana nimekimbiwa, niko na maumivu. Alitokea yule dada mlokole, alivyoniona akasema, Yesu wangu. Nilistuka nikasema nini? Lakini kabla hajajibu simu yangu iliita. Niliitizama, alikuwa ni tei wangu. Nikataka kupokea, yule dada mlokole akasema, usipokee simu kwanza mpendwa, naomba tuongee. Nikasema hapana, hii ni simu muhimu sana dia, naomba nipokee, nitakuja kukusikiliza. Yule dada mlokole akasema, nakuomba, ni muhimu sana, usipokee. Aliongea huku ananishika kama ananizuia hivi kupokea simu. Nikamtizama huyu, mbona kama ananizoea sana, hanijui, halafu anataka kunilazimisha vitu. Nikasema dada, hebu niache basi nipokee simu ya mwanaume wangu tafadhali. Kisha akasema, he shoga, una bwana kumbe. Mimi nikatabasamu na kukimbilia ndani kwangu. Nilipokea simu nikasema hello. Tena akasema baby, uko wapi? Nikasema niko nyumbani. Akasema njoo barabarani karibu na stendi, fanya haraka baby. Nikasema sawa, nakuja sasa hivi. Nilifurahi maana nilikuwa nimeshachanganyikiwa. Nikajua ya ochu tena yametokea upya. Nilivaa zangu vizuri muda huo huo nikatoka mbio, kisha aliniita sana. Nikamjibu tu nakuja dia, tutaongea. Akasema si ungenisikiliza kidogo? Nikasema nakuja na wewe. Ha! Niliendelea kukimbia hadi barabarani. Nilifika lakini sikumuona baby. Sasa nikampigia simu akapokea, akasema njoo kwenye hii gari nyeusi mbele yako mke wangu. Nikasema sawa. Nikasogea hadi kwenye ile gari, yeye ndiyo alikuwa anaendesha gari. Akasema panda. Nikapanda mbele, akaanza kuendesha gari. Nikasema baby, mbona umehama na hujaniambia? Akasema baby, kuna mambo mengi sana ya kukuambia my love, naomba tufike, nitakujuza kila kitu sawa. Nikasema tunaenda wapi kwani? Akasema utaona tu tunakokwenda mke wangu, haina shida. Nikasema lakini mimi sijafunga hata milango kule, ujue nimetoka tu ghafla. Akacheka akasema relax mke wangu, sawa. Nikasema sawa. Kiukweli moyo wangu ulikuwa kwatu kabisa. Sikuwa na wasiwasi zaidi ya kufurahia mimi kufuatwa na mpenzi wangu nimpendaye sana. Tukiwa njiani simu yangu iliita, nikatizama ilikuwa namba ya Kisha. Kabla sijapokea, baby akasema hebu leta hiyo simu. Nikasema ni Kisha baby ananipigia, na hisi kuna jambo pale nyumbani, maana alikuwa anataka tuongee kabla sijaondoka, naomba nipokelee simu. Tea akasema Maimuna, huwa napenda sana kuongea jambo mara moja, mimi sipendi kurudia rudia kabisa, na katika hilo naomba jirekebishe sana, maana una hiyo tabia ukiambiwa kitu mara moja huwa huwezi kufanya maamuzi. Nimesema nipe hiyo simu naitaka. Kusikia hivyo nikampa ile simu, maana alikuwa amekasirika kabisa, akakunja na uso. Nikasema samahani baby, sikuwa na nia mbaya. Aliichukua ile simu akaiweka kwenye mfuko wake wa suruali, akawa kimya. Nikasema jamani baby, ndio umenuna tayari sasa? Akasema wewe husikii Maimuna, sijui kwa nini. Nikasema nisamee baby, ujue leo kuna kitu nimeshangaa sana, kuna dada kahamia pale. Sasa akawa ananiambia ana kitu anataka niambia, akawa kama ananitazamaje, sijui, sijamuelewa kabisa. Tena akasema achana nao bwana. Nilimsikiliza nikawa kimya. Aliendesha hadi maeneo ya nje kidogo ya Dar. Huko kulikuwa na nyumba iko peke yake hivi, nzuri mno, inaonekana kwa juu, uzio iko kwenye kipoli hivi, ina uzio safi kabisa. Aliingiza gari yake ndani kisha akasema shuka mke wangu, tumefika. Nikasema hapa ni wapi baby? Akasema hapa ni kwangu, hapa nataka mimi na wewe tukae hapa baby. Nilishangaa nyumba ni nzuri mno na ni ya ghorofa moja, kubwa kwa nje kwa kuitizama tu, na ina bustani nzuri na bembea za watoto, pia na mabwawa mawili ya kuogelea, la watoto na la wakubwa. Nikasema lakini baby, mbona jumba la kifahari hivi jamani, na wewe uko unaishi chumba kimoja na sebule kule? Akacheka akasema Maimuna, si ulitaka kujua kwa nini nimehama haraka kule, si ndio? Nikasema ndio. Akasema basi twende sasa ndani kwanza ndio niulize hayo maswali, maana mimi nimekumisi sana. Nikacheka maana nilijua akisema hivyo anamaanisha nini. Alinibeba tukaingia ndani, akanipeleka hadi juu chumbani, tukapeana penzi zito kama kawaida yetu. Muda wa kupumzika akasema Maimuna, mimi nataka nikuoe halafu nizalie watoto watatu tu basi.
Mimi nikacheka nikasema, kweli unataka kunioa baby? Akasema ndiyo, nataka kukuoa rasmi sababu wewe ni mke wangu tayari. Nilifurahi sana nikasema nitafurahi sana baby ukinioa sababu mimi nakupenda sana tei wangu. Basi tulibusiana na kurudia mechi kama kawaida. Niliandaliwa chakula nikiwa kitandani, tena msosi wa nguvu na bebi wangu. Nikiwa nakula ndio nikakumbuka sasa sababu ya yeye kuhama ghafla. Sasa akasema, bebi, unajua mimi nilikuwa naijenga hii nyumba kitambo sana na ilishakamilika muda mrefu sana, ila tu nikawa sihamii. Wazazi wangu walikasirika sana sababu niliamua kuhama nyumbani na kuja kupanga kule uswahilini sababu yako. Sasa baba alinipigia simu akasema nisipohama kule nisimjue kabisa, nitafute baba mwingine sababu nawaletea fedhea, naishi maisha ya ajabu baby, na mimi baba yangu ndio kila kitu. Nikaona acha tu nihame haraka. Nilitaka kukuambia nikajua utaanza vipengele, hivyo ndio sababu kubwa, na hii nyumba ni ya mimi na wewe tu. Nikasema sawa baby, ni nzuri sana. Akasema kama umeipenda na furahi, kwa hiyo kuanzia sasa utaishi hapa, sitaki urudi kule tena. Nikasema baby, kweli nitaishi mjengoni hapa mimi? Akasema ndiyo, utaishi hapa baby. Nikasema nimependa sana, basi itabidi kesho nikafate vitu vyangu. Akasema no, hapo umekuja hutoki tena mke wangu, vile vitu vya kule achana navyo kabisa, mimi sitaki uje navyo, viache, na sitaki wewe urudi kule baby. Hapa nitakununulia kila kitu unachotaka, wala sijaona vitu vya maana kati ya vile ulivyo navyo baby. Hivyo hapa ni kwako, hutokosa kitu, utaishi hapa kama malikia. Sikuamini, maana kweli mjengo huu huwezi kufananisha na wa Roma ni kabisa. Hapa naishi bwana, nitake nini mimi? Nikasema sawa baby, kwa hiyo hata kuaga rafiki zangu jamani. Rafiki gani kwani? Una rafiki wewe pale? Huyo kisha ambaye kila siku alikuwa anakuja kunitega mimi ndo unamuita rafiki? Hebu baby, anza maisha mapya ya mimi na wewe tu. Sawa mke wangu, mimi nakupenda sana. Nikasema sawa. Tei akasema cha kwanza nimekununulia zawadi mke wangu. Nikasema iko wapi huku nikichekelea. Akasema maliza kwanza kula mpenzi wangu, nitakupa tu sawa. Nikasema sawa. Basi nilikula haraka haraka kisha nikataka kutoa vyombo. Akasema usijali natoa. Alichukua tray lile alilowekea chakula akawa anatoka nalo, lakini hakuchukua muda hata sijui kama alifika chini kule ambako alisema ndio kuna jiko. Alivyorudi akanipa box la simu. Nilifungua nikakuta kuna simu kali sana. Nilifurahi mno. Akasema nataka utumie hii simu baby, sio kimeo ulichokuwa unatumia wala hakifanani na wewe mke wangu. Mimi nilifurahi sana na penzi nikampa, akanipa na laini nyingine, kisha akasema nataka uniambie lini wanataka nikuoe mke wangu. Mimi nikasema hata kesho nioe baby. Akasema sawa, limepita hilo. Mimi nikacheka nikasema baby, nimesema hata kesho sijamaanisha kesho kweli. Akasema Maimuna, utakachosema mimi nitafanya, jiandae mimi na kuoa kesho. Nikacheka nikasema sasa unanioa vipi wakati hata kwenu hujanipeleka baby? Akasema nyumbani hakuna ambaye hakujui Maimuna, nishawambia kila kitu, na hii ndoa baby nitataka ifungwe kwenye boti baby, katikati ya maji, maana ni harusi yangu, nataka iwe kumbukumbu. Mimi nikasema sijawahi panda boti baby. Akasema basi utapanda sasa kesho, wewe jiandae. Nikasema sasa baby, sina gauni la harusi na wala sina maandalizi yoyote jamani. Akasema shida ni nguo tu, si ndio? Mimi niambie unapenda gauni la aina gani? Nikasema hapo hadi niangalie mtandaoni. Tena akasema hiyo simu niliichaji, ingia mtandaoni. Nikasema sawa. Niliingia mtandaoni nikachagua gauni nikamuonesha na viatu na nywele. Akasema swala la hereni na mkufu nimwachie mama yake, maana ndiye anatakiwa anipe mimi dhahabu za kuvaa. Jamani, sikuamini kama hili la ndoa kesho linawezekana. Muda huo huo alipiga simu mahali kisha akasema subiri baby. Tulikumbatiana pale kitandani, mara tukasikia kengele ya mlango inalia. Akasema wamekuja tayari, twende. Nikasema kina nani baby? Akasema watu wa maandalizi ya ndoa ya mimi na wewe kesho. Mimi nikacheka tu huku nikivaa nguo na mimi, kisha nikamfuata. Tulishuka hadi sebleni, yeye alienda kufungua mlango. Wakaingia wadada wanne, ila ni Waarabu. Akawasalimia wakajibu, kisha akawakaribisha na kuniambia baby, hawa ndio watu watakao kupendezesha. Nikasema asante, karibuni sana.
Naam, hiyo ni sehemu ya 38 ya simulizi hii Inayokwenda kwa jina la Maimuna. Nikukumbushe tu kwamba msikilizaji, ili uweze kufahamu mengi ambayo yalijiri, usikose kufuatilia sehemu inayofuata. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Hii ni Maimuna.